E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ZUCHU, Esma Platnumz, Mama Dangote, Taraji hapa na watu wengine kadha wa kadha. Naona hapa bwana ZUCHU jana alikuwa ameenda pale kwa Mama D, kwa Mama Simba. Kulikuwa na hapa kapati kadogo ambako kalikuwa kameandaliwa kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo wakaamua kuandaa kapati hapa kidogo aweze kufurahi na kula kwa pamoja. So yeah, wote walikuwepo pale, Esma Platnumz, Mama Dangote, ZUCHU na watu wengine kadha wa kadha. Unaona bwana. So hapa kuna video mbalimbali ambazo bwana zimeweza kupostiwa. And by the way, jana hapa walikuwa live Esma pamoja na Mama Dangote, wote walikuwa live, lakini sema ndo hivyo, nilipitwa na hiyo live, ningeweza kukuletea. Na hapa naona ZUCHU pia naye aliweza kufika hapa akakutana na Taraji hapa, wakaanza kufurahi pamoja. Ya, maisha ni mazuri kweli kweli. ZUCHU manake sasa hivi ni mtu ambaye anatambulika kabisa kwenye familia kwamba huyu ni mkwe. Huyu ni mkwe na anapewa heshima zote kama mkwe. Anapewa heshima zote kama mkwe. Unaona bwana. So hapa nitakuwekea video alafu tarudi hapa kwa kusomea comment mbili tatu za watu. So nadhani tuangalie jamani hapo hiyo video.
Birthday girl amemaliza vyakula vyote hapa jamani, hapana. What? Dance. Ah, okay. Birthday girl jamani kamaliza. Hihi, vyote vya kwake hivi. Birthday girl amemaliza vyakula vyote hapa jamani, hapana. What? Dance. Ah, okay. Birthday girl jamani kamaliza. Hihi, vyote vya kwake hivi. Alafu nyie watu wawili mkionana, kwa nini mnapenda kunong'onezana? Wewe mmeambizana kwamba leo ni orange day au? Alafu nyie watu wawili mkionana, kwa nini mnapenda kunong'onezana? Wewe mmeambizana kwamba leo ni orange day au?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba ila Esma jamani anapenda kusimanga mtu hadi kwenye chakula. Kwa hiyo Diamond Platnumz mpaka sasa hajaonekana kwenye birthday ya mama yake. Akaja akasema Esma ni mshamba sana, anaamini haya maisha Mondi kamtoa, kwamba aamini haya maisha Mondi kamtoa kwenye shimo, hakuzani kama atatoka yale maisha ya long time aliyokuwa nayo. Kwamba bwana Esma Platnumz ushambo unamsumbua na haamini kama Diamond Platnumz kamtoa kwenye shimo la kuwa na maisha magumu mpaka kamleta kuwa katika maisha safi safi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba ZUCHU hajihangaishi na kigodoro wala nini, anapenda vitu natural. Akaja akasema jicho la mpitaji hilo. Akaja akasema ZUCHU anapea wadangaji wengi sana pressure. Kama hata Simba akimwacha ni nyinyi kwamba ni kama hata Simba akimwacha ni nyinyi mtachukuliwa. Anasema komesha komesha ise. Akaja akasema ZUCHU wangu mie nakupenda mpaka nakupenda sana. Lakini pia ZUCHU aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Hapa ilikuwa ni anamtakia pia Mama Dangote heri ya siku ya kuzaliwa. Unaona bwana, heri ya siku ya kuzaliwa. Na of course watu wengi sana hapa pia wakamsifia kwamba bwana ZUCHU kwa kumposti mama mkwe na nini. So ZUCHU kaweza kumposti Mama Dangote kupitia akaunti yake Instagram, posti picha yake safi akiwa amependeza kweli kweli Mama Dangote, alafu na kuja na kuandika kwamba happy birthday boss de la boss, happy birthday boss de la boss. Mama Dangote, Allah akupe afya na furaha mama yetu. Mama Dangote hapa akaja akamjibu ZUCHU kwa kumwambia kwamba amin ya Rabbi.
Yakaja akasema wangapi tulijua itaandikwa kwamba ni mama mzaa chema wake, kumbe imepigwa kavukavu, alafu caption fupi imeisha hiyo, chombo ile inapepea. Yakaja akasema hii imeenda hii, kwa sababu kwamba hii kweli chips kavu, kwa sababu kwamba du msaidie kuremba, kwa sababu kwamba we subiri jioni yeye pamoja na Diamond Platnumz waanze kiki zao na kushikana shikana viuno, subirini tu mtaona. Kwa sababu kwamba alijua wambea tunamsubiria posti yake kwa mama Dangote. ZUCHU ana akili nyingi mno, ameona atukomeshe kwa caption fupi isiyokuwa na maneno kuntu ya kuleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Du, katuweza wambea sisi. Yakaja akasema kwamba birthday party gani? Kwamba birthday party ni lini jamani ili tuje. Yakaja akasema kwamba umejuaje? Wacha umbea kakangu. Yakaja akasema kwamba caption mbaya sijapenda. Anasema ilitakiwa iwe caption paragraph 2. Yakaja akasema kama caption za Mketema vile. Yakaja akasema kwamba ndo maana yake hivyo. Mwingine pia akaja akasema happy birthday mama Simba, kwa sababu kwamba caption ya mama mkwe fupi mno. Akaja akasema wambea mtajua wenyewe. Akaja akasema kweli kabisa hata mimi sijaelewa kwa nini. Akaja akasema kwamba mama mapesa stay long. Akaja akasema angaandika mama mkwe au angaandika mama mkwe tu mwaya. Kwa sababu kwamba mama mzaa chema, kwa sababu kwamba mbona kishikaji sana sijapenda. Watu wanalalamika ZUCHU kuandika caption fupi. Watu wanasema bwana haijakaa fresh bwana. ZUCHU alitakiwa aandike kitu fulani hivi kuntu, kitu fulani hivi makini, lakini ndo hivyo kawapotezea. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwa nini usiseme happy birthday mama mkwe jamani? Yakaja akasema umbea tu, kwa sababu kwamba we dada usinifuatilie tafadhali. Kwa sababu kwamba mpe zawadi basi mama mkwe wako. Yakaja akasema kwamba maisha marefu yasiyo na maradhi kwake mama Chibu D Chibudenga Simba, mama mzazi wa my favorite male artist in Tanzania.